Don't joke. Don't joke. Move, move, quickly, quickly.
Taifa la Tanzania bado liko na hatari ambayo imewakodolea macho. Kwa nini ninawaambia hivi? Maana kuna fununu ambazo zinatoka nje kuwa kuna watu, kuna wahalifu, wacha niwaite wahalifu, maana sio wananchi wa Tanzania ambao wamekodishwa, ambao wamelipwa pesa wakuje kufuruga maandamano ambayo yameandaliwa tarehe 9 Disemba. Na kufuruga kwao kutakuwa ni vipi? Wataenda sana katika kupiga wananchi, hata kuingia kwa vijijini na miji, kufungua manyumba usiku na kupiga watu. Imagine, that is very painful. Ninaomba unipe sikio lako, unisikilize mpaka mwisho, maana sasa hivi ndio unaweza ukapata tips, unaweza ukapata ushauri utafanya namna gani ili uweze kujilinda. Maana by the end of this, maafa yakiwa yamefanyika, watu wataenda hasara, watu watalia. Kumbuka tarehe 29 mwezi huu ambapo kulikuwa na uchaguzi, na huo uchaguzi ukakumbwa na ghasia mingi, zikapelekea mauaji ya watu wengi sana katika taifa la Tanzania. Ilisemekana hakuna ripoti yenye imetoka clear watu ni wangapi waliouawa, lakini from the look of things watu waliuawa wengi sana. Baadhi ya hao watu wote ni wananchi tuseme, maana hakuna ripoti ambayo tumepata kuwa kuna maaskari mahali fulani waliouawa. Askari hawakukufa, hawakupiwa. Kama yuko, ripoti haijatoka na hatujaweza kupata ripoti kama hiyo, ila wananchi wenyewe wamekuwa reported a lot of them. Mpaka jana mliona wamama waliamua wakaingia barabarani na wakalaani vikali kile kitendo ambacho kilikuwa kimefanyika. Sasa nataka nikuambie, ndio manake nimekuambia unisikilize tu vizuri, maana hii hali mahali imefikia imekuwa hali ingine iko so strong sana, hali ingine mbaya ambayo inaweza ikaharibu na ikafuruga zaidi. Kama kawaida katika ulingo wa kisiasa ama katika ulingo wa vita, huwa hakuji tu kawaida hivyo tu kitu kikuje bu mpate vita inaendelea hapa, mshangae vita imetoka wapi? Hapana, huwa inaanza tu pole pole, unasikia tu mambo yakizungumzwa tu yakizungumzwa, unaweza ukayangalia ukaona hakuna deal kubwa hapa, ama there is nothing big ambacho kitaenda kutukuta, it is just rumors. But I'm telling you, my fellow Tanzanians, ukishaambiwa hatari iko inakuja, jaribu kuangalia vizuri, maana hata Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Usije ukangojea sasa wakati umefikwa, mambo yameharibika, kumekuwa kubaya, ndio unasema kweli tuliambiwa, lakini ni vile tuliona ni kama they are just saying it. Wanasema tu, hatukuona kama it's serious. Because ukiangalia kati ya serikali na upinzani kuna vita kali yenye iko hapo katikati. Upinzani haitaki na serikali haitaki. Sasa hapa katikati kuna mgongano fulani. Na huwa kawaida Waswahili wanasema fahali wawili wanapopigana nyasi ndio inayoumia. Na hapa ukiangalia nyasi utakuwa ni wewe mwananchi wa kawaida mwenye utaamua kwenda kupigana. Because hata tarehe 29 kuna watu walioendewa mpaka kwa nyumba, mtu akagonga mlango akafungua akaingia, na watu wakawa wameuawa wakiwa kwa nyumba yao. Hayo yalifanyika. Ndio maana hata yule askofu juzi akasema kuna watu waliouawa walioenda kuandamana, wakapigwa risasi wakakufa. Ila akasema hata kama mtu anaandamana, adhabu yake sio kupigwa risasi na afe. Kumaanisha kupigwa risasi kwa waandamanaji kulikuwa. Again, kuna wenye askofu mwenyewe alisema kuna wenye walifuatwa kwa nyumba wakapigwa risasi wakafa.
It is there. Kuna watu waliokufia kwa manyumba yao, hajaenda kuandamana ama hata kuandamana hajui, hata kurusha jiwe hajafanya, lakini akauawa. Sasa basi, kwa sababu kuna wale watu ambao walikuwa wanaonekana ndio wanasukuma ili maendeleo iweze, ili maandamano iweze kufanyika Tanzania, na ile agenda ambayo wako nayo iweze kutimia. Na agenda yenyewe ni ya kung'oa CCM mamlakani. Hiyo ndio agenda yenye iko, kwa sababu CCM imekataa kuimplement yale mambo ambayo wanataka, na CCM ndio imekalia hiyo kiti, ndio iko na uwezo wa kusema haya, kama ni sheria, ni constitution, wacha tuiangalie, tuirevise vile mnavyotaka. Lakini serikali ambayo inaongozwa na CCM imekataa, na hawa wanaotaka haya matakwa yao nao pia wanarasimisha. Kukafanyika vurugu. Sasa kila mtu akawa ameangalia, amejua kila line ya mwingine. Ndio maana ninakuambia kuna fununu. Njoo Kiswahili yangu si mzuri vile, lakini nakuomba unisikilize because unaweza ukapata msaada kutoka kwa haya mazungumzo. Na pia ninaomba kama unaangalia hujasubscribe kwenye YouTube channel, naomba ufanye hivyo, ulike hii video ili iweze kufikia watu wengine waweze kuchukua tahadhari na mapema kabla ya hatari. Sasa basi, kuna fununu kuwa kumeonekana na watu kadhaa. Kuna watu ambao wameonekana wameingia nchini Tanzania ambao sio wa Tanzania, na hawa watu wako na silaha already. Hawa watu wanaweza wakawa they are trained in such a way that wanajua chenye wanafanya, na kwa sababu wao kazi yenye wameambiwa ya kufanya is to make sure machafuko imekuwa zaidi. Machafuko ikifanyika zaidi, ndio sasa hata Umoja wa Mataifa siweze kuangalia na kuja kuangalia ni nini hiki kinachotendeka katika hii nchi ya Tanzania. Ndio sasa waanze kuchukulia CCM hatua ili iweze kung'atuliwa mamlakani. Wanapoyapanga hayo yote, kuna mwananchi fulani ambaye yuko mahali fulani ametulia tu, hajafanya furugu, hajaenda kufanya furugu, lakini bahati mbaya akapatikana ndani ya hizi furumai ambazo wanasipanga. Itakuwa so unfortunate. Mimi ninategea sana hata there are some social media, there are some dark websites ambazo mambo yanapangwa. People go there, discuss. Ndio maana umeanza kusikia fununu fununu, hata M23, M23 ni kama kuna wengine wamekodishwa kutoka hapo. Mkumbuke kile kitu ambacho kimefanyika Kongo. Kile kitu ambacho kimefanyika Kongo, so unfortunate, so painful. And unapata kuwa hao watu hao hao wenye wamefanya uhalifu Kongo, baadhi yao ndio wamelipwa wakuje Tanzania kufanya uhalifu. Na inasemekana kuna wengine wametoka nchi jirani ya Uganda. Na ikumbuke kuwa Yoweri Kaguta Museveni mwenyewe yuko na vita kati ya hizi nchi mbili, Kenya na Tanzania. Hiyo vita iko. Last time maandamano yakifanyika Tanzania, ilisemekana kuna sehemu fulani ambayo Yoweri Kaguta Museveni anasema ni yake, anataka kwenda huko kunyakua aishi hapo, na sehemu hiyo iko karibu na bahari. Juzi amekuwa akilalamika ati nchi yake iko landlocked, haina bahari. In case amefumaniwa ama vita siingie, hakuna mahali anaweza akatorokea. Sasa anataka na yeye afike awe access kwa bahari, na hiyo ndio shida yake kubwa, na ndio manake unasikia kama Kenya kuna hali ambayo si ya kawaida, Na alisema mwenyewe kwa runinga, akatangaza akasema, in the future, hapo mbeleni kutakuwa na vita. Alitangaza mwenyewe. Sasa unaposikia that kuna watu wametoka Uganda wameenda Tanzania kuharibu, usiwe na hofu, yako mambo kama hayo. Sasa hivi tunavyozungumza, majeshi wa Uganda wako Kenya na wakiwa wametangaza ati kutakuwa na vita huko mbele, na Yoweri Kaguta Museveni anang'ang'ana apate sehemu yenye iko karibu na bahari. Mambo mazito hayo. Unaweza ukaangalia ukaona kama hali ni kawaida, lakini hali sio kawaida. Mimi nakuomba, kama uko mahali unaona hali haikuwa sawa, wewe ni Mtanzania, uko sehemu ambayo uliona last time tarehe 29 ilileta furuku kweli na watu wakafa, chukua tahadhari na mapema. Maana mimi sikupenda nilipoona watu wanauawa, damu inamwagika, sikupenda, and it's not good. Anyway, my good people, usikae mbali. Mimi nitakuwa na kuarifu tu na kuletea chochote kile ambacho kinaendelea. Kuchukua tahadhari ni better kuliko kukutwa ukiwa unprepared, maana adui ameshainuka na inaonekana ni kuwa kuna jambo kubwa ambalo litakuja not only kwa Tanzania but kwa hii East Africa yote. Kuna jambo kubwa ambalo litafanyika. God bless us all. Mungu awabariki. Usikose kulike hii video, subscribe na ungojee any update nitakuwa nakuletea. Mubarikiwe.